We vipi? Nini mbaya?
Kaka, njoo hapa kidogo.
Shida nini bana? Asubuhi asubuhi
Naombeni ile miwani yangu pale kwa meza kaka.
Ushaanza usumbufu wako. Mimi wakwenda kuchukulia miwani, sina kazi za kufanya, si ndio?
Nichukulie kakangu tafadhali.
Oh, tushaanza kuzoeana vibaya, si ndio? Wewe hujui hapa nyumbani ulikuja na nani hapa? Wewe si ulikuja na mamako wewe? Mimi wakuletea mimi miwani.
Kaka, sio hivyo kaka, sio hivyo kaka,
Fanya hivi sasa, naomba unisikize. Sawa? La kufanya wewe ukitoka hapa kafungue mbuzi na
sio hivyo kakangu. Niletee, mbadilishe hata shati langu, chukulia shati jeupe pale ndani. Toka juzi niko na hili kakangu, nisaidie tafadhali
najisikia kweli.
kaka.
Eh? Mimi naondoka. Ole wako nije nisikie majirani wote mtaa mzima wamesikia kama mimi nakutesa. Mimi nimefika kukutesa wewe. Ole wako.
Basi na njaa, basi na njaa.
Ole mimi nilichokuambia mbuzi nataka zende zikalishwe bombo ndani zikaoshe. Wewe wewe
Kaka, kaka, kaka,
wewe.
kaka, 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 mbona yangu iko wapi basi? Msaada jamaa, kwani mtu wangu basi, msaada mtu.
Kaka, kaka, kwani kuna shida gani bro?
Ndio.
Mbona uko chini, eh?
Ah, bahati mbaya, naombeni mtu wangu basi tafadhali.
Kaka, hebu enuka kidogo, enuka, enuka,
Asante,
enuka, enuka mani.
nisaidie basi na mjiti wangu.
Alafu kwani kipi kimetokea bro? Mbona nakukuta chini? Kumetokea nini kaka?
Maisha tu kakangu, maisha tu ndio venye yako, kuelewa tena, maisha ni kupanda na kushuka.
Elewa ni maisha bro, kimetokea kipi mpaka nakukuta chini kaka? Fu, na wewe mwenyewe umekula bro?
Ah, bado, lakini hamna shida tu, niko sawa.
Na hapa si waishi na kaka yako, kaka yako ameenda wapi?
Ah, ameenda tu mihangaikoni
Kwa hivyo bado hujala kabisa?
kakangu. Kusema kweli, toka juzi mimi sijala kakangu, nikimuulizia hela ya kula nasema hana pesa ya matumizi.
Sasa fanya hivi, wewe nisubirie hapa hapa, mimi naenda kutafutia chakula uje ule kaka. Sawa bro?
Asante kaka,
Ningoje hapa hapa, usijihangaishe kuenuka kwenda wapi, nisubirie hapa hapa, naenda kutafutia chakula uje ule kaka, si sawa?
basi nakusubiri,
Lakini onekana huko kaka yako yakutesa sana, si maisha mazuri, ama yachukua ile advantage yako wewe huoni ndio hiyo yakubeba hivi, lakini si ni mipango ya Mungu, ama ajui kuwa yeye pia naye bado hajaumbwa hajaumbika.
yataisha tu kaka.
Kiatu chako vae, mimi nikakuhangaikia upande wa chakula bro, naja sasa hivi.
Asante, asante kaka, asante.
Kaka.
Ndio kaka, umerudi?
Nishakuletea chakula bro, shikilie tumbo. Kama kaka yako atakuja kujali pia itakuwa ni vizuri, lakini shikilia bro.
Asante basi, unaweza nichukulia sahani pale ndani kama itawezekana.
Nimeenda kwa ule mama kibanda akakuchukulia chapati tatu na maharage.
Ah, asante kaka,
Waweza tumia kwa ziko kwa mfuko, waweza kula tu hivyo, si lazima sahani bro. Ushaona kaka?
asante. Mungu akubariki sana.
Shukrani kakaangu.
Karibu, karibu tena kakangu.
Ah, asante. Ukiwa na shida yoyote mimi nitakuwa napitia hapa hapa, kwa sababu najua wewe obvious wateseka.
Kwani waishi mtaa
Sababu haiwezekani uishi na kaka yako lakini yeye hata hakujali. Si maisha mazuri na hujapenda kuwa kipofu wewe.
kwani kakangu waishi mtaa wapi kakangu?
Ah, mitaa kati hapo.
Oh, hapa hapa kwa Mwamrina.
Mimi nitakuwa nakutembelea kila siku nikusaidie.
Unanishangaza sana.
Kaka,
Itakuwa wamtembelea. Subiri samani, kama naongea sitaki kuulizwa ulizwa kaka kaka za nini?
ni mgeni.
Hivi wewe unajidai kweli na amekuletea chakula kama nani?
Kaka ni mgeni.
Lakini elewa kaka, huyu ni ndugu yako huyu.
Ni mgeni wa zazi gani? Wewe si Msamaria mwema, Msamaria mwema, si ndio? Changa pesa zako uende ukatoe kwenye mayatima. Huyu ni mtu na familia yake.
Kaka,
Huyu nimemlea toka mimi mwenyewe, nimeachia wazazi wangu toka wadogo.
kaka achana naye, ni Msamaria tu kakangu.
Hivi wewe ni wa kujidai, wewe ni unajisikia kweli? Kila siku utakuwa nikija, kila siku utakuwa nikija, utakuwa ukija vipi? Hapa ni kwako ama ni kwenu?
Kaka,
Ole wako nikuone tena hapa, mguu wako.
sio hivyo kakangu, ni Msamaria tu, amesema atanisaidia. Nilimwomba mimi chakula. Kaka, usigombane naye tafadhali, lakini
Kaka, huyu ni msaada tu, alafu ni ndugu yako haoni. Kwa nini wamtesa wamnyanyasa? Usi nilikuwa namsaidia tu kakako.
Haiwezekani, sitaki kusikia la mteka maji msikitini wala la mwadhini. Chakula gani hichi cha kumletea huyo?
Venye wafanya bro sio vizuri, elewa ni chakula hiki na huyu ni kaka yako.
Haiwezekani, haiwezekani.
Kwa nini umnyanyase? Kwa sababu haoni.
kwani kakimwaga
Kwa hiyo wataka majirani wanielewe mimi vibaya, nionekane mimi namnyanyasa huyo.
Ubaya wako ndio utadhihirika bro, elewa huyu ni ndugu yako huyu.
Sasa angalia bro, wewe nenda la kufanya, nenda bro, nenda bro, nimekwambia nenda.
Kaka
Subiri, nimekwambia tulia,
sawa, lakini elewa malipo ni hapa hapa duniani bro.
nimekwambia nenda bro. Wewe vipi wewe?
Asante pia, asante kaka.
Nenda. Wewe vipi? Na wewe tusizoeane vibaya, usitaki kuniharibia. Bwana, unajisikia kweli hicho alichokiongea ama itakuwa akili zake zimechanganyikiwa? Eti itakuwa kila siku nikija aje amsaidie huyu, amekuwa yatima huyu, amekuwa yatima huyu. Alafu wewe ole wako, ole wako, ole wako, lilijirudie tena likosa.
kaka, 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 niinue basi. Kwani Mungu wangu, huyu si ndugu yangu huyu, mtu wangu utakuwa wapi? Kwani utakuwa wapi? Mungu wangu, mateso haya mpaka lini? Mama, nitakulaumu mama, haya yote ni kwa ajili yako.
Wale dunia pasuka ni kaka yako tumbo moja wamsukuma, nimeamua kumsaidia kumnunulia chakula, bado sio chakula wakimwaga. Hili lazima nilifikishe kwa mwenyekiti, mimi siwezi kaa nalo, limeniuma. Mtu haoni tena, si kupenda kwake. Mwanzo ule jamaa mimi namshuku za kwa huyu kaka yake, haya macho alimfanya kitu, si bure, kwa sababu hizi dhuluma zilizofanya lazima alimfanya kitu kaka yake, ili yeye mashamba achukue yeye kila kitu, na kibaya zaidi kila akiongea asema kaka yake alikuja na mambo ndio mfanye hivi tena, mlitoka tumbo moja. Haya nayapeleka kwa mwenyekiti. Haki ya Mungu. Mwenyekiti, salamu mwenyekiti,
Waalaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
hali afadhali nimekukuta.
Nzuri sijina.
Mambo yenye yanafanyika kwa kijiji chako, haki ya Mungu hayaridhishi mwenyekiti. Hizi ni dhuluma zenye zafanyika.
Hebu kwanza tulia kwanza, mbona uko na pressure hivyo? Mbona uko juu juu sana wa hema? Hebu njoo kae hapa tafadhali kijana, kaa hapa.
Hata hiyo nguvu ya kukaa mwenyekiti sina. Haki ya Mungu ni dhuluma hizi.
Ah, kaa kaa basi. Ehe, mimi najua kijiji changu kiko sawa kabisa, hakuna shida yoyote, na umekuja uko mbio mbio, kuna pressure. Shida iko wapi kijana?
Mwenyekiti, ukiniona mimi nimefika kwako time kama hii, basi ujue sio kuzuri kabisa. Kuna mwana kijiji wako mmoja pale, yeye maskini haoni tena, yuko na brother yake, lakini kaka yake yuamtesa. Huoni mwenyekiti, hii ni dhulma hii yenye iwafanya mtu haoni, chakula hampi. Nimefika hapo mwanzo amemsukuma, amemwangusha na chini. Mimi nimeamua kama msamaria mwema kumsaidia, akaja na maneno mengi mpaka mimi mwenyewe pia nami akanisukuma, nataka kuanguka kwa sababu kumsaidia brother, ndugu yake tumbo moja. Mimi makosa yangu ni yapi pale? Alafu isitoshe Mwenyewe ni mlemavu ule mtu haoni. Sangekuwa yuwaona, sangekuwa yajifanyia mwenyewe.
Sasa hapo nimekuelewa. Huyo kijana namsikia sikia, lakini sijawahi kumuona. Si mara ya kwanza kuletewa matatizo huyo.
Mwenyekiti, mimi nimeamua kulibeba hilo jukumu, si nimekuja hapa mimi wallahi, venye nimechoka, niko radhi nikuchukue nikupeleke paka kwake. Haiwezekani amnyanyase ndugu yake,
Hiyo haitawezekana. Kama mwenyekiti niko hapa, hiyo haitawezekana katu, haitawezekana kabisa hiyo. Tutamchukulia sheria. Serikali iko na lazima ifuate sheria, lazima kijana apate sheria.
sio vizuri kabisa. Hiyo kitu imeniuma.
Alafu isitoshe, mimi niliwekwa kwenye kiti kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya mambo kama hayo. Huyo ni mlemavu na mlemavu hapaswi kunyanyaswa. Sasa kijana, leo sasa hivi niko busy, kuna shughuli ambayo nafanya hapa ya wenzio. Kesho utakuja asubuhi saa 2, tunaenda pale kumfuata hapo kwao.
Lakini mwenyekiti, hilo neno lenye nimeliona mimi naona mimi ikifika kesho, yani itakuwa sio vizuri, kwa sababu huyo kijana nina imani hicho chakula chenyewe kimpigwa mateki na kiangalia hivi, jala hicho chakula kwa kimpigwa mateki na kiangalia hivi, huyo kijana yuomia mwenyekiti.
Basi ni sawa kijana, kesho njoo, hakuna tatizo, itakuwa sawa hilo neno. Kwa hivyo kesho njoo, tutamalizia hiyo neno. Sawa,
Mimi kesho asubuhi sana nitakuwa hapa, sinywi hata chai, nitakuja na asubuhi hapa tumalize.
inshallah.
Sawa.